Vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, mbele yako ni vijana wa wanachama wa tawi la Young Z kutoka Young Africans, au sio bwana? Leo kutoka hapa Kigamboni kwa mama wanasema Kigamboni kwa Mama Village ambapo inafanyika shughuli yao, na shughuli hii yupo mwenyekiti mbele yetu atatueleza inahusu nini, lakini tunaona wameshika tuzo ambayo walipewa na Young Africans kama tawi bora kabisa ndani ya klabu ya Young Africans. Bwana kwema, mambo vipi?
Kwema ndugu yangu. Safi kabisa.
Fresh mzima?
Mzima kabisa.
Niambie lete ndio. Bwana, tuambie jina lako, unaitwa nani, ujitambulishe pale kwa faida ya wanachama wa Young Africans ambao wanakufuatilia.
Kwa majina naitwa Engineer Saidi Ali Msanga, ni mwenyekiti wa Young Z Taifa.
Ndio. Tupo hapa kwa Mama Village, tunaona leo mmekusanyika tawi la Young Z. Pengine tuambie dhamira yenu ya kukusanyika hapa, kitu gani ambacho kinafanyika, lakini pia tunaona mmeshika makombe haya ya Young Africans.
Dhamira ya kukusanyika hapa ni kukusanya vijana wote ambao ni mashabiki wa Young Africans kwa lengo kuu la kuhamasisha vijana wajiunge katika wanachama wa Young Africans, lakini pia kuonyesha mafanikio yetu ya msimu mzima sisi kama tawi la vijana, ikiwemo tuzo mbalimbali ambazo tumezishinda kama tawi bora, lakini pia kuonyesha wanachama wetu mafanikio ya klabu yetu Young Africans ikiwemo makombe matano ambayo iliyavuna msimu huu.
Ndio. Tuzo hizo mbili ambazo mmezishinda, hii nadhani mlipewa katika mkutano mkuu wa wanachama msimu wa 2025 ambao umefanyika juzi Superdome Masaki. Furaha yenu ya kuweza kushinda, lakini ile tuzo nyingine utuambie ni tuzo gani? Maana tunaona hapo kuna tuzo mbili.
Tuzo moja ni tuzo ya tawi bora katika matawi yote ndani ya nchi na nje ya nchi, na tuzo ya pili ni tuzo ya miongoni mwa matawi ambayo yamesafiri mara kwa mara na club kwa ajili ya kwenda kusupport club ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na nje ya nchi pia.
Unakoshinda award manake ni kitu kikubwa umefanya. Watu wengi manake mmepata tuzo mbili, kwanza wana usafiri, manake ni mnafuata Yanga popote ilipo mna support.
Yes.
Lakini hiyo kwa wanachama manake mnalipa ada, manake ni kitu kikubwa, mnachangia mapato ndani ya klabu yenu.
Ndio.
Nataka uniambie sasa kitu gani ambacho una promise labda uongozi wa Young Africans katika msimu ambao umeanza kuhakikisha mnabaki kwenye kiwango chenu, manake hiyo ni form tayari ya class tunasema mshaitengeneza.
Kwanza tuzo mbili tulizozipata imekuwa ni motisha tosha sana kwa sisi vijana wa Young Africans, na niahidi tu kwamba tutafanya zaidi ya kitu tulichofanya msimu uliopita. Tutaendelea kusupport klabu yetu kwa kulipia ada ya wanachama ili klabu iweze kuongeza mapato, lakini pia kwa kuhamasisha wanachama Young Africans kuhudhuria viwanjani kwa ajili ya kuipa motisha kwa ajili ya kuwapa motisha wachezaji, lakini pia kuongeza mapato ya klabu. Pia sisi kama vijana wa Young Africans ni nguvu mpya, ni vijana ambao very smart, wana akili na wana taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tutatumia hizo talanta zetu katika kushauri uongozi wa klabu ya katika kushauri uongozi wa klabu ya Young Africans ili kuleta mabadiliko ndani ya klabu yetu.
Ndio. Hapa tunakozungumza leo ni Jumapili, kesho Jumatatu inasalia siku moja kuelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa namna ambavyo unafikiri, maanake nadhani mna ile promotion yenu ya tofali, mnachangia kuhakikisha kwamba mnaleta makombe mengine.
Ndio.
Ukitazama kikosi chako kilivyo, namna ambavyo kimecheza kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi na mtani wako namna ambavyo alicheza kwenye kilele cha Simba Day, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Mtaleta kombe la Ngao?
Kwanza labda tu niwafahamishe baadhi ya watu kilichotokea. I mean, mechi iliyochezwa siku ya Mwananchi ilikuwa tu ni mechi ya burudani ya kawaida, ni kupasha pasha na kwa ajili ya kuonyesha wachezaji wetu wapya, haikuwa mechi rasmi. Kwa hiyo walichokiona ile siku ni robo ya uwezo wa wachezaji wetu. Hiyo tarehe 16 siku ya debi ambapo tutakuwa tunacheza na mtani wetu, hiyo ndio siku wananchi wa Tanzania na dunia kwa ujumla wataenda kuona uwezo halisi wa Young Africans. Ukiachana na matokeo ya nyuma Ambayo tumekuwa tukiyapata kwa kuwapiga hawa jamaa mfululizo, vipigo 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 vipigo. Binafsi nimekuwa ninahudhuria mazoezi ya Young Africans kwa vipaji ambavyo nimeviona kwa wachezaji wetu.
Kumbe ulikuwa unahudhuria mazoezi bwana.
Yes, mara nyingi sana nimehudhuria mazoezi ya klabu yetu KMC, Avic Town. Sasa kwa vipaji nilivyoviona kwa wachezaji wetu.
Tusaidie vipaji, kila mtu huenda akawa ameviona. Tusaidie kikosi ambacho alikipanga mwalimu hizi siku chache za mwisho kabla kuelekea kwenye tamasha.
Sasa unataka niuze silaha. Unataka niuze silaha.
Tunawaamini sasa, uliona maana watu wanachanganya labda
Labda nikutajie tu baadhi ya wachezaji.
Mbele tu, mimi nataka mbele, yani ile kuanzia namba 8 kwenda mpaka kule, au tuanzie hapa namba 7 kwenda mpaka kule mbele.
Mbele tu. Pembeni Pacome Zouzoua, sawa. Pembeni Ekua, juu pale Mzize, alafu nyuma yake Mudathir Yahya. Basi. Sasa kwa hiyo tu safu ya ushambuliaji pekee, kwa mimi ninachokiamini wale jamaa waganga njaa wale waenda kupigwa si chini ya goli 3.
Waganga wa njaa ndo akina nani?
Waganga njaa huwajui?
Mimi siwafahamu.
Wale jamaa ambao wameshachezea mara 5 mfululizo, Miskule. Miskule wajui?
Mara tano ndo nani sasa misikule?
Wale jamaa ambao tumewafunga mara nyingi zaidi kuliko timu yote nchini au duniani.
Nani?
Kuna timu, wewe tafuta tafuta, kuna timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi zaidi ndani ya nchi hii.
Nani? Kiluvya.
Wapo jamaa
Una maana mnyama Simba Sports.
ukiwa maeneo ya Msimbazi pale wana kijengo chao kilicho chaka kwa pembeni hapo.
Hii Simba ya Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu au Simba gani unamaanisha?
Jonathan Sowah yule kazi maalum, wewe hujui? Mtu wetu yule kazi maalum pale. Kwani wewe ulimuona kwenye tamasha lao siku yenyewe amefanya nini? Kazi maalum ile.
Ndo kaanza pale kakata utepe.
Hamna kitu. Ndio inakwambia yule wa kwetu kazi maalum.
Do pazito.
Kwa hiyo wajiandae tu kisaikolojia bwana. Sisi tutawapiga si chini ya chuma 3, na baada ya hapo tutakuja tena kujivinjari tena kama vijana wa Young Africans, tutakuwa na sherehe nyingine tena.
Ndio. Bwana tupo hapa tu balance gender, tupo na mdada bwana, unasema bwana sura yake ukimwangalia huyo binti Yang Z jamani, tutazungumza baadaye. Sura yake kama ni kama Rwanda fulani, unajua nilikopo Rwanda kidogo, yani kama nya Rwanda unakuja au ndo wale walioimba wakina Diamond Katamu. Mambo, naitwa nani?
Poa. Naitwa Jessica kutoka Yangzi, ni digital content creator.
Wewe na digital mnaendana kabisa. Tuambie kwa namna ambavyo sherehe yenu mpaka sasa hivi inaenda. Kwanza huko mtandaoni umeipokeaje? Maana nyinyi ndio tawi bora, tawi la vijana kabisa.
Asante sana. Kwanza kabisa wamelipokea vizuri sana. Tumepata mialiko, watu wengi sana wameomba kuhudhuria shughuli hii, lakini kutokana na mambo machache ambayo yametokea hapo nyuma, changamoto chache sana ambazo zimetokea, hope watafika wachache by the way.
Ndio.
Na pia ningependa kuwashukuru sana waliofika siku ya leo, kwa maana hili tamasha limeandaliwa, ni tamasha la mabingwa, ni tamasha la vijana, tunasajili vijana, tunazidi kuisapoti timu yetu na tunazidi kuwapa moyo na kuwa encourage hawa wachezaji wetu waendelee kufanya vizuri na vizuri na vizuri zaidi. Ndio.
Katika hawa wachezaji wapya ambao wamefika, nataka wachezaji wawili na uwatumie tu message ya kuwa encourage, kuwaambia kwamba mnataka mafanikio kama haya ambayo mmeyapata, manake bila shaka hawakwepo. Unaweza kuongea nao hapo wawili ambao wewe unawakubali na ukawapa tu message.
Kwanza kabisa nipende kupeleka salamu zangu kwa Ekua. Tunamwamini sana na tumemchagua aje kujiunga na kikosi chetu cha Yanga ili azidi kufanya makubwa zaidi na kutuletea makombe mengi zaidi. Pili, napenda kumtumia salamu Dumbia.
Dumbia.
Yeah. Napenda
Huyo Dumbia anasikia Kiingereza, mwambie tu.
Hai wewe.
AI anasikia Kiingereza Jessica. Hujawahi kuniangusha.
We love him so much. We hope he will jamani mnanichanganya sasa hapo.
Haya basi mwenyekiti bwana funga, kashapata.
Dumbia mtu makini AI. Ubongo utaendelea utamalizia au sio?
Aya, nampenda.
Eh?
Nampenda.
Unampenda au sio?
Yeah, not kimapenzi yani.
Ah, wote wameelewa.
Nampenda, anajua kucheza by the way. Anacheza vizuri sana na atatuletea matokeo mazuri sana. Tarehe 16 msipange kukosa. Dada yenu Jessica nitakuwa uwanjani.
Jumanne hiyo maana yake unamaanisha.
Ni VIPB pale pale mtanikuta.
Ndio, kama wewe mtu wa digital maana unashinda sana mtandaoni.
Sana.
Mchezaji gani wa Simba ambaye unasikia wanamzungumzia sana mpaka wakaza anakutisha kidogo?
Mimi by the way hamna mchezaji yote anayenitisha pale. Kwanza kabisa, yani by the way mimi sioni anayenitisha pale. Yani hata wapya hamna anayenitisha.
Jabal.
Mbovu hapaja hiyo.
Kikosi kiko vizuri. Yani nikikwambia kikosi kiko vizuri, ni kiko vizuri kweli. Yanga tumejipata.
Mwenyekiti unasemaje Bajabal nini?
Yule Bajabili labda niwape za nyuma ya pazia. Yule mchezaji sisi ndo tulikuwa wa kwanza kwenda kuulizia, bwana huyu vipi? Sasa majasusi wetu wa Kenya pale wakatuambia huo hilo furushi pancha humu mapaja humu hamna kitu.
Kinyi hapo.
Mgonjwa yule, yani mkichukua mmepoteza. Kama we kama kesi una, I mean kama unakumbuka siku ya tamasha lao walimtambulisha, alicheza.
Lakini mpaka kama Simba hakucheza.
Ushawahi kuona wapi
Wenyewe walisema ana kazi maalum.
mchezaji mgeni ametambulishwa siku ya kwanza
So wanasema mbona hata nyinyi Pacome, Mzize wote hawajacheza?
Ni wapya? Ni wapya?
na kuna mechi then asicheze?
Ni wapya? Pacome sio mpya, Yao Kouassi sio mpya, Mzize sio mpya.
Yes, wanataka unimeze.
Sisi wote wapya wamecheza na wamecheza dakika 90.
Kumbe hapo ni upya sasa.
Wote ni wamecheza kwa sababu ni tunataka kuona vipaji vya hawa wapya waliokuja.
Fadlu kasema alificha mbinu Jessica.
Sio kwamba hapana. Sio kwamba unatuletea mchezaji mpya then unamweka akakae bench. Anakaa bench kufanya nini?
Atacheza na Yanga. Si atacheza na Yanga.
Hapana, tulitaka tuone pale anachoenda kukifanya. By the way, sijaona anayetutisha.
Lile furushi babu, lile furushi
Wanatuletea wadada. Yaani unamtoa Deborah Allah.
Rushaina yule hatari.
Awe kaka wewe, labda mpira ndio umeanza kujua juzi, lakini kikosi tunacho.
Hebu nipe nielekeze kidogo.
Yaani kikosi tunacho na tunatamba nacho. Wewe kikosi umekiona wewe?
Kikosi chenu kimefanyaje?
Kikosi chetu tumekiona, wachezaji wale wanatambulishwa, sisi wenyewe wenye timu yetu tunatetemeka. Majirani.
Wewe unaweza kupanga timu?
Kwa kuongezea tu hapo hapo. I'm sure kocha wetu anapata kazi sana kwenye kuiandaa first 11 yake.
Kabisa.
Kutokana na nature ya ubora wa wachezaji wetu waliokuwa nao. Na I'm sure yule bwana ambaye hacheki yule anapata sana shida
Nani? Romain Folz.
of course anapata sana shida
timu
Hivi just imagine watu 6,100 wameshindwa kumchekesha.
kuandaa first 11 yake.
Nilikuwepo AGM 2025, watu 6,100 tumeshindwa kumchekesha.
Nani? Romain Folz.
Yaani tumeshindwa kumchekesha. Wale watu 11 uwanjani wataweza kumchekesha? Yaani nakwambieje? Si tumejipata babu. Tumejipata.
Hamna wasiwasi.
Yaani mimi hata sasa hivi nikiambiwa nitoe 29,000 mara 5 natoa. Yaani sio shida zangu.
Do. Kwenye ngao ya jamii kitu gani ambacho maana umeonekana Jessica kujiamini sana, na mimi napenda watu wanaojiamini. Ahadi gani unatoa?
Watani wanakula vizito. Yaani watani? Watu wadogo sana wale. Yaani wanakula vizito afu tunaleta lingine.
Do.
Yeah. Yaani wakija pale, waje pale. Mimi naazimisha matisheti yangu. Nyuma imeandikwa Jesi. Naazimisha. Waje pale waingie Jangwani wapige nayo picha.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana. Karibuni tena.
Nantisha.